Ali, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba, ameweza kuwapa onyo mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa na tabia ya kuweza kuwapiga mashabiki wa Simba, kwa maana akisema ataenda kuwachukulia hatua. Hatua vipi na kwa namna gani? Hapa Ahmed Ally akizungumza mbele ya waandishi wa habari.
Ndugu zanguni, kwa siku za hivi karibuni imeibuka tabia ya jamaa zetu wa Yanga kuwapiga mashabiki wetu wanapokuwa kwenye mechi zao. Sisi tunaamini hawa wanafanya hivi kwa kutumwa na viongozi wao, kwa sababu hakuna kiongozi wao aliyejitokeza hadharani kukanusha ama kupinga vitendo vile vinavyofanywa na watu maarufu makomando wao ama mabaunsa wao. Tafsiri yake ni kwamba ni vitendo ambavyo viongozi wao wanavibariki kwenda kupiga mashabiki wetu. Imeshatokea zaidi ya mara mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilianza kwa waandishi. Waandishi wanapotekeleza majukumu yao, wanakuja wale mabaunsa wanakwenda kuwabugudhi na kuwazuia wafanye kazi zao. Hasa waandishi kwa kuwa wameshindwa kujitetea, kwa kuwa wameshindwa kujisimamia na wameridhika na manyanyaso wanayoyapata kutoka kwa mabaunsa wa Yanga, sasa wamezoea na wamehamia Simba Sports Club. Tunawaambia moto waliougusa ni mbaya. Huku sisi ndio wataalamu wa mambo hayo ya ubaya ubwela, hatutamwacha mtu salama.
Haya ni Ahmed huyo amesema hawatamwacha mtu salama. Miongoni mwa clip ambazo zinazo trend ni kumhusu shabiki alimpiga Dr. Mo, shabiki wa Simba, wakati akifanya mahojiano baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Ahmed pia leo amezungumza na waandishi wa habari, amesema vitendo hivi wao hawavifumbii macho.
Ya, ni kudhalilisha mpira. Unajua, katika kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu, mimi siku zote huwa napingana na mtu yoyote yule anayemuona shabiki anaenda uwanjani kama shabiki pekee. Huyu si shabiki tu, yani huyu ni mteja. Mpira ni biashara. Shabiki yoyote, awe wa timu yako, awe wa timu pinzani, huyo ni mteja wa biashara ya mpira. Kwa hiyo kumtreat vibaya mteja wako ni jambo ambalo linatakiwa kukemewa. Leo hii Yanga akitangaza amejaza full house, hawajaenda wana Yanga tu. Simba akitangaza amejaza full house, hawajaenda wana Simba tu. It means kuna watu ambao si wa mashabiki wa hizo timu, lakini wameungana na mashabiki wa hizo timu kutengeneza mazingira ambayo hizo timu zinapata hizo pesa. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba soka letu sasa hivi lina trend sana kwenye social media. Kuna mtu yuko nyumbani na mtoto wake sasa hivi anaangalia social media, anaona kwamba ukienda uwanjani kumbe unapigwa. Kumbe ukiwa shabiki wa mpira wa miguu ukitoa maoni yako kumbe kuna watu wanaweza kukupiga. Ile tayari ina discourage huyu mteja kuja uwanjani. It means unapoteza mteja kwa kosa tu dogo ambalo lingeweza kuepukika. Kwa hiyo leo anakemea medali, lakini hivi ni vitendo ambavyo havijaanza leo, vimeanza muda mrefu sana. Nimeshakaa hapa mara nyingi sana tukawa tunakemea mashabiki kupigwa. Si mara ya kwanza, nakumbuka wiki kama si tatu zilizopita basi ni nne, kuna shabiki mwingine wa Yanga alipigwa. Ametoka kwenye mechi versus Al Hilal, anafanya press, anafanya interview na moja kati ya online media, wakatokea bodyguards wa Yanga wakawa wanampiga. Huyo si shabiki wa Simba, ni shabiki wa Yanga. Anapigwa na watu wa Yanga. Kwa unakuja kuona kwamba imekuwa ni kama sehemu ya watu ambao wanashindwa kuelewa thamani ya shabiki kuitumia kujimwambafai pale uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kukemewa vikali. Yawezekana leo mtu kapigwa kofi, nobody cares, kwa sababu ni kofi tu hilo limeenda, hajaumia sana. Kuna siku atapigwa mtu atataka kujirudishia, tayari utatengeneza mazingira ya kupigana uwanjani. Kitatokea nini hakijulikani. Mkishakuwa wote mpo kwenye sukari zimeshawapanda kwenye hizo hali za kupigana, tayari hapo inaweza katokea madhara makubwa zaidi. Ipo siku
Na club kama club linapotokea tukio la namna hili, hatua gani zichukuliwe?
Tena yawezekana Yanga wangeweza kukaa mbali na kusema yule mtu hawamjui, lakini kwa bahati mbaya sana Yule mtu alikuwa ameongozana na Ally Kamwe. It means alikuwa sehemu ya personnel wa Ally Kamwe. Ally Kamwe ni nani? Ni msemaji wa Yanga. Ally Kamwe ni part ya Yanga. So it means club ya Yanga kupitia kwa msemaji wao wanamfahamu, na ndio maana baada ya yule mtu kupigwa Ali alirudi kumtetea. Akarudi akamwambia basi endelea na interview yako. It means aliyempiga anamjua. Sehemu ya wale watu ambao wanawalinda viongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni kitu ambacho taasisi ya Young Africans yawezekana mpaka muda huu, kama yule wenyewe waga wanaita makomando wa club, kama yule komando mpaka dakika hii bado ni sehemu ya club, Young Africans wana sehemu kubwa sana wameshindwa kuwajibika. Ile ilitakiwa instantly mtu awajibike. Tumeshuhudia wenzetu Premier League, steward si kumpiga, steward akimtukana shabiki, huyo steward apangwe tena kwenye mchezo wa Premier League. Hapo ni amemtukana tu huyo shabiki. Kwa sababu gani? Wanaielewa thamani ya huyo mtu anaitwa shabiki uwanjani. Leo amepigwa Dr. Mohamed, juzi amepigwa huyo shabiki mwingine wa Yanga. Yawezekana unajua anasema ile mazoea hutengeneza tabia. Itakuja kugeuka kuwa tabia. Hawato tena kuwa watu wanapigwa, bali itakuja trend ya watu kupigana. Ukishatengeneza hiyo hali, hutapata watu uwanjani. Watu hawatakuja tena uwanjani kwa sababu wanaona kabisa kwenda uwanjani si sehemu salama tena. Kwamba kwenda uwanjani unaweza ukaenda ukiwa na nia nzuri, baadaye ukamaliza, online media wakaja wakataka kufanya interview na wewe, lakini results nini? Unarudi nyumbani umeumia. Kwa sababu gani? Uliamua tu kwenda uwanjani. So hii trend ya watu kupigana inatakiwa kwanza personnel wa klabu waikemee. Ukitoka hapo taasisi nzima inatakiwa ikemee hichi kitu kilichotokea, lakini juu ya hapo shirikisho pia inatakiwa lisimame mbele kwamba hawa watu ambao wameonekana sasa wana hii tabia nao wachukuliwe hatua, kwa sababu kwenye taifa letu si mara ya kwanza nakwambia Wastara. Kwa sababu gani? Kuna kipindi hapa tu, na bahati nzuri nahisi ni moja ya kipindi chetu, kama si Kipenga basi ni Kipenga Extra. Promo ya kipindi anasikika shabiki anasema kwamba hii bakora ni kwa ajili ya watu wenye mdomo mdomo. Yule alikuwa ni shabiki wa Simba. Kipindi Simba haifanyi vizuri, mashabiki wa Simba walikuwa wakifanya interview na online media, walikuwa wanapigwa na bakora na mashabiki wenzao wa Simba. So ile inaona tayari kwa sababu watu hawakukemea that time, ile inazidi kuwa trend. Kitendo kimetokea mwaka jana, watu walikaa kimya, kinatokea tena mwaka huu, watu watakaa kimya, kitatokea tena mwakani, itafika hatua itatengeneza mizizi kwamba watu kupigwa yataonekana tu ni matukio fulani hivi ya kawaida, then mwisho wa siku litakuja litokee athari moja kubwa sana. Mwisho wa siku utakuja kujikuta mpira wa Tanzania unaingia kwenye doa kubwa mno. Mfano mzuri ni yule shabiki aliyepigwa kwenye mechi versus tena bahati mbaya ni mechi zote za kimataifa. Umempiga shabiki versus Al Hilal, umekuja kumpiga shabiki versus MC Alger. Mechi zote za kimataifa. Itakuja kutokea athari hapa kama iliyotokea Simba kwamba mtu kapigwa, amefile complaint kwamba nimepigwa nikiwa sehemu ya uwanja. CAF watasema okay, kama nyie viwanja vyenu mnashindwa kuvicontrol, mashabiki no. Tanzania tunajijua, bila mashabiki mpira wetu yawezekana ukarudi kule ambako ulikuwa hapo zamani. Tunahitaji nguvu kubwa ya mashabiki kwa sababu hii ndio kitu pekee ambayo inatupush sasa hivi. CAF wanaitazama Tanzania kwa sababu wanaona vibe. Tanzania mimi na uhakika 200% Simba na Yanga zinatazamwa kama vilabu vikubwa, lakini influence ya mashabiki wa taifa hili ndio watu wa kwanza ambao CAF wanaamini wamelipush soka la taifa hili. Watu wanaojitokeza uwanjani iwe jua iwe mvua, watu ambao wako tayari kununua jezi za klabu yao, watu ambao wako tayari kuspendi kiingilio chochote kile kwa ajili ya kufata furaha ya klabu yao, watu ambao utawaweka uwanjani toka saa 8 mchezo utafika saa 10. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba mtu analipa kile kiingilio chake 5,000, kitu pekee anachoenda kukifata ni dakika 90. Wenzetu Europe kidogo utalipa kiingilio chako let's say 100,000 na let's say 80,000, lakini kuna entertainment nyingine utazipata. Kuna maduka ndani ya uwanja, unaweza ukaenda ukafanya shopping, sijui unaweza ukaenda ukatoka baadaye ukaenda ukala ukarudi uwanjani ukapata entertainment kidogo ndio ukarudi kukutana na zile dakika 90.
Kuna haja ya mashabiki wa mfano leo inacheza Yanga na Copco, mashabiki wa Simba wakatazwa kwenda uwanjani,
Kwa nini? Kwa nini mtu asiende uwanjani? Yaani Copco ana shabiki? Copco ana watu pia.
waende mashabiki wa Copco.
Kuna bahati mbaya sana hatuna kitambulisho kwamba utabandikwa usoni mimi ni shabiki wa Copco au utabandikwa usoni mimi ni shabiki wa Simba. Mpira hauna mipaka.
Huu ni mchezo ambao ni wa wazi, ni mchezo wa kila mtu kuufurahia, na ndio maana kwenye timu zetu tunaona kuna kijana na miaka 16 anacheza, kuna mtu ana miaka 35 anacheza, kuna wadada wanacheza mpira, kuna wanaume wanacheza mpira. Huu ni mchezo wa wazi ambao hauhitaji kutengenezeana mipaka. Watu waliotengenezeana mipaka leo hii wanashindwa hata kucontrol soka la taifa lao. Kuna watu wanaitwa Morocco, walipojitengenezea mipaka ilifika tu baadhi ya michezo wakawa waingize mashabiki. Kuna watu wanaitwa Misri, walipojitengenezea mipaka yalitokea maafa, watu wakauana uwanjani. Kwa hiyo sisi tusifike huko, tusifike sehemu kwamba shabiki wa Simba kwenda uwanjani ikawa ni najis kwa sababu ameenda kuiangalia mechi ya Yanga. Tusifike hatua kwamba shabiki wa Yanga kwenda kuangalia mechi ya Simba ikawa ni dhambi. Kwa sababu gani? Huu ni mchezo ambao unatakiwa kufunguka, ni mchezo ambao unatakiwa kila rika, kila mtu awe huru kuenjoy. Ndio maana kuna kauli inasema football is a game of all people. Najua hapo FIFA wenyewe wanasema football is a game of the fans. Hawajasema football is the game of the home team fans. Football is the game of the fans. Mpira ni wa mashabiki. Mashabiki ndio wanaoongea, mashabiki ndio wanaopeleka mpira duniani, mashabiki ndio wateja wa kwanza wa kuhakikisha wanalipa ticket. Mashabiki wanalipa ada za wanachama, mashabiki wananunua jezi. Hivi vilabu bila uwepo wa mashabiki, na kuhakikishia 5,000 hapa, bila uwepo wa mashabiki wa Yanga, Ghalib asingewekeza. Bila uwepo wa mashabiki wa Simba, Mo Dewji asingewekeza pale. Hawa watu tukishinda kuwathamini leo, pale ambapo CAF na TFF watasema bwana, kuna limitation ya mashabiki, tunaondoa uwekezaji uwanjani. Watu hawatotaka tena kuwekeza kwenye mpira wetu, kwa sababu litakuwa ni eneo ambalo halina amani tena. Watu hawaendi, wateja hawatusogea tena kwenye hii biashara ya mpira. Kwa hiyo ni kitu cha kukemewa, si tu na taasisi ya Yanga, bali shirikisho la mpira. I think wiki hii kama wananisikia, wanatakiwa watoe statement.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo hivi sasa kuhusiana na swala zima la mashabiki kupigana uwanjani. Ahmed Ally akiweza kutoa tamko la Simba kwa wale ambao wanawafanyia vibaya mashabiki wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi. Vipi kwa mashabiki wengine, adha hii imeshawakuta na nini ni suluhisho? Tuandikie kupitia 0683802966 nasi tutasoma ujumbe wako hapo kile ambacho nakitegea sikio. Tutakwenda mapumziko mafupi kisha tarejea, bado tunayo mengi sana kimichezo ya kuweza kukujuza humu ndani. Usitoke, endelea kusalia nasi. Tamati yetu ni majira 3 kamili za usiku.
88.1 East Africa Radio Dar es Salaam.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
East Africa Radio.
Yo, yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul.